Hello, this is AyoTV Entertainment. Mimi naitwa Asteria Mvungi, and of course, kama nilivyowahi kukuambia kwamba kila wiki nitakuwa nakusogezea wasanii wapya, ama hata kama sio wasanii wapya, kwenye hii segment nitakuwa nakusogezea wasanii ambao tunao kwenye industry, lakini wanaweza kuwa na either movie mpya, kazi mpya ya mziki or anything like that. Sasa leo niko na msanii mpya, amekuwa akifanya vitu, lakini sio msanii ambaye ameshatambulishwa rasmi kwamba ametoka. His name is TopherJaxx. Tofa anafanya mziki wa tofauti kidogo na mziki ambao tumezoea kuona Tanzania, na mimi nimemsikiliza anaimba vizuri, ana melodies nzuri, nikaona sio mbaya kumuintroduce kwako wewe ambaye inawezekana umesha kukutana naye, lakini unatamani pia kufahamu vitu vingi kuhusiana na yeye. Ama inawezekana umeshawahi kumuona lakini hufahamu kwamba he can sing, ama hufahamu kwamba ana vipaji vya aina tofauti tofauti. Niko naye hapa kwenye studio za AyoTV na tumeongea mambo mengi, msikilize.
It was perfect, but all of a sudden, you looked me in the eyes and said you wanna be free. When I asked you, what did I do? You took a step back and said you don't wanna be seen with a guy like me. You made me wait in line with the other guys, yeah. When I thought you're mine, cold and cold till your heart breaks, till your heart breaks fall.
My full name is Christopher Dominic Kiwele, so hiyo ndio jina langu kamili and full name. Yeah. Stage name is Tofa Jaxx. Though right now nataka nibadilishe iwe just Tofa, Tofa, because nimekuwa toka mdogo mitaani, everybody alikuwa ananiita Tofa, so nikaona ni vizuri niendeleze hiyo Tofa. So soon I'll change my name, but so far it's Tofa Jaxx. 'Cause jina langu ni Christopher and so unajua mtaani Uswahilini nini watu kutamka Christopher wanaona kama neno refu sana, so wakaamua waniite Tofa. Yeah. Mi ni mwanamuziki. Naimba muziki wa aina ya soul, jazz, R&B and kikubwa zaidi ni singer songwriter kwa sababu naandika nyimbo zangu mwenyewe. So najaribu ku create my own genre. So in time I'll have my own genre, but so far it's soul, jazz na R&B. Nikijaribu kumash up kidogo na kumix na vionjo vya Kiafrika, bongo flavor and stuff like that, yeah. Nilikuwa nasoma UCC, nilikuwa nasoma diploma and nika drop out kufanya music sababu nilikuwa napenda sana kufanya music. Ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda toka zamani. So nikaamua ku drop out na kufocus on music 100%, yeah. Well, nilivyokuwa mdogo nilikuwa napenda sana kuangalia wale akina Alichoki, akina Mwamini Juma anaita something like that. Nilikuwa nawapenda sana. So nilikuwa natamani na mimi niwe kama wao siku moja nionekane kwenye TV. Though najua nikisema Alichoki afu mtu akisikiza mziki wangu atashangaa, "Jeez, Alichoki afu your music sounds like this." Yeah. Nilikuwa napenda sana the art, the music alichokuwa nakifanya, ile creativity alikuwa nafanya toka mdogo. So na mimi nikawa naandika andika nyimbo, mashairi. Nakumbuka nilikuwa naandika sana nyimbo ambazo zinaongelea mambo ya ukimwi, yani unajua shuleni, yeah. So I've always loved music toka nilipokuwa mdogo, especially nilipokuwa mdogo nilikuwa napenda sana muziki. Family yangu ina support muziki wangu 100%. Baba, mama na kaka zangu wawili na dada zangu ambao naishi nao, yani wananisupport sana katika muziki ninaofanya. Nafanya muziki wa aina hii kwa sababu ni muziki ambao naupenda sana na upo kwenye damu yangu. Yani hata nikikaa nikisema niandike something, niandike song au ni come up with a melody, and that's what I'll come up with, umeona? And mimi kama mimi, I have so much soul. Katika maisha yangu nimepitia vitu vingi sana. I have so much to tell, so much stories to tell, things I've been through, vitu ambavyo nime experience katika maisha yangu. Kwa hiyo, hiyo ndio kikubwa ambacho nafanya hiyo muziki. Kutell a story through my music, kuhamasisha, unajua, kuelimisha, kuburudisha. And kwa nini nafanya muziki huu na kwa nini na confidence?
Ni kwa sababu najiamini, najua kabisa nina sauti nzuri na najiamini kwa sababu nataka ni inspire watu, kwa sababu kama ulivyosema ni tofauti, watu wachache sana wanafanya muziki huu. Kwa hiyo kujiamini kwangu kunatokana na hiyo sababu, kwa sababu ni watu wachache sana, it's like very few in Tanzania do that. So hiyo ndo napata confidence yangu kwamba I need to put more efforts ili kuhamasisha watu wengine ambao wanafanya muziki kama huu lakini wanaogopa, wako ndani, wanaona kama mainstream haikubali hichi. So that's why I have so much confidence on that. Ilikuwa 2014 nakumbuka, and tulikuwa bado 18, tulikuwa na miaka 18. Alafu tukakataliwa kwa sababu walisema shindano linaruhusu only 22 years and above. So nilienda pale kwa sababu nilikuwa naipenda sana Tusker Project Fame na ilikuwa ina mashabiki wengi, the platform was big kwa sababu it was East Africa. So nikaona nikienda pale labda nikionyesha kipaji changu nitapata jina and stuff like that, but didn't work out well, so niko hapa leo. Nimejaribu mashindano ya Airtel Trace kama unasikia, na bahati nzuri kitanzania nikafika final, but sikushinda, akashinda Mayunga kama unamjua. Yeah, mimi nilikuwa 4 nakumbuka. And also nikashiriki ile Techno on the Stage, nilifanya audition ambao nilipata, lakini sikuweza kwenda Nigeria kushindana because I didn't have a passport at that time. Nilikuwa na kina Nandy, if you remember Nandy. Yeah. So and also nimekuwa nikirelease covers. Zamani nilikuwa nafanya covers za wasanii mbalimbali, naziweka SoundCloud, na nilikuwa na post videos naimba Instagram, just tu kutafuta mashabiki na kujitengenezea jina kwamba oh, kumbe kuna mtu huyu anaimba hivi na hivi. Yeah. Hivyo ndio kikubwa ambacho nimefanya kwa zamani na mpaka leo. But recently kuanzia mwaka jana nimekuwa nikiperform sana, doing live shows sana in Zanzibar, Dar es Salaam hapa, ambayo imenisaidia sana kujitengenezea jina na recognition. Najua wadau wanapenda sana na mpaka leo hii ndo nachokifanya, na pia na record songs na release. Kama hapa nime release nyimbo 3 so far, nyimbo zangu ambazo ziko SoundCloud, unaweza ukazikuta iTunes, Spotify, Mkito. Yeah, ndio hicho kikubwa ninachokifanya hapa sasa. Kinachonipa confidence na push na drive kwamba niendelee ni pale ambapo ninavyoona muziki wangu unapendwa na wale watu ambao wanasikiliza, wameshazoea nyimbo zingine. Kwa hiyo ninavyoona pale kama muziki wangu hadi watu fulani ambao wanapenda Bongo Flava wanaupenda, hapo ndo ninapopata drive, umeona? Mimi nikiona mtu ambao anapenda soul au jazz kama ulivyosema Potential ameupenda, for me it's not, hainipi drive sana kwa sababu najua ni wale wale, but nikiona muziki wangu ume cross borders kwa listeners tofauti ambao wao wanapenda kusikiliza Bongo Flava kama ulivyosema, si mchiriko, si vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi ndo inanipa drive, yani kwamba kumbe my voice can inspire, my voice can cross borders, kumbe okay, let me go hard on myself. Yeah. Kitanzania honestly na watu wengi sana wanani inspire. Vanessa Mdee anani-inspire sana, like her drive, her work ethic inani-inspire sana. And I'm a big fan of Ali Kiba honestly, na kinachoni inspire from Ali Kiba ni kwa sababu Ali Kiba hajawahi kutoka kwenye originality yake, like kutoka na mjua alivyokuwa mdogo, he has been doing the same same type of music, like na mpaka leo hii tunamuona ana cross borders na Bongo Flava, like hajajaribu, haja change. So that's inani inspire mimi ku stay original na mimi katika genre yangu kwamba okay, kumbe ukistay original na ukiput more efforts you can cross borders, so lazima ubadilike umwige nani, so unajua hiyo. Kwa hao ndo wasanii ambao I look up to right now, Alikiba na Vanessa, kibongo bongo, like they inspire me. Nje ni wengi, but my favorite is marehemu Amy Winehouse, ambao she's my total favorite, yani she's my number one katika wasanii wote, yani namkubali sana Amy Winehouse. Yeah, it happens, especially kibongo bongo, sababu mimi ni Mtanzania, umeona? Na kuna msemo unasema charity starts at home, unajua? So mziki wangu is not a radio favorite. Hiyo ni kitu ambacho kinanikatisha tamaa kwa sababu I've tried to push my music kwenye radio and kidogo haijakuwa successful, na mimi ningependa sana Watanzania wanisikie, wanijue, kwa sababu najua nafanya mziki tofauti, but unajua we need to be open minded, to be open to new stuff na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimenikatisha tamaa, but pia kimenikatisha tamaa, lakini at the same time kimeni motivate sana ni put more efforts kwamba siku nije kuwa like a trailblazer, unajua kwamba nitoboe hata kama wanakataa, let me just go on pushing mpaka siku moja ambao I'm pretty sure my music ita mainstream itakuwa popular and Those are my goals maybe for now. Music wise, honestly, kitu ambacho nakitamani ukifanya saizi ni kushoot a music video. Kuna hii nyimbo nafanya, nimemshirikisha One Day Incredible kama unamjua. He's one of my favorite rappers and I feel like sababu the song for me nimeipenda sana, nyimbo nzuri sana na nyimbo kubwa sana na naona na ningetamani ningependa nifanye a very good quality big video na yeah, ndio hicho ambacho kwa sasa natamani nikifanye. Natumia Kiingereza, kuna nyimbo zote ambazo nimerelease nimetumia Kiingereza, lakini kuna baadhi ya nyimbo ambazo nimeziandika ambazo sijazi record au kuzi release ambazo zipo baadhi ambazo nimeimba kwa Kiswahili. Kwenye radio tunasikia kila siku akina Chris Brown anaplayiwa, hata vijijini ukienda. Mimi nimeenda kijijini, nakumbuka nishawahi kwenda kijijini zamani sana. And people love Chris Brown, Lil Wayne, unajua they play such type of music. Kwa hiyo mimi naona hiyo si kweli, kwa sababu hata mimi nakumbuka last year niliperform Zanzibar, ni kijijini ndani ndani huko at this hotel ipo kijijini ndani ndani Zanzibar. And nilivyo perform kuna wamama ambao ni wenyeji wa pale pale, yani wamama tu ambao wanaishi, walikuwa wanafanya kazi kama wasafishaji pale hotelini. Walinifuata na wakanisifia sana, na wale wamama hawajawahi kusikia such music, washazoea tu taarab, the local music ya Zanzibar. So huo ni mfano tosha kwamba haijalishi lugha, si kusema kwamba hichi inaweza kani limit kufanya kupata wadau au mashabiki na vitu kama hivyo. Yeah, mziki hauna lugha. Mziki ni it's entertainment, it's inspiring. Unajua mziki unahamasisha. Mziki sio lazima eti usikie neno fulani mtu kasema hivi ili ukuhamasishe. The melody tu yenyewe ya mziki inaweza ikakumove, ikakupa goosebumps, vitu kama hivyo. So kama unavyosema mwanzoni kwamba unaweza tunawasikiliza kina Shah Rukh Khan. Sio tu kina Shah Rukh Khan, hata Fally Ipupa, we love Fally Ipupa bwana. Lakini mimi sielewi anachokiongea pale, but I love Fally Ipupa honestly. Na hata Diamond, mfano mzuri ni Diamond. Diamond ame cross borders, see, but he sings in Swahili, right? So I don't think kwamba language is a barrier katika muziki wangu. Ni support tu na ambao unahitaji kusema ukweli for now, just to cross borders na ku break boundaries. The simplest way, kama mtu unakuta labda hauna iTunes au Spotify, unaweza ukaingia SoundCloud ukakuta ukastream. Kama una Spotify, muziki wangu uko available Spotify, iTunes, all digital music stores hizi ambazo unazijua wewe, muziki wangu uko available. Na easy access za kupata links, unaweza tu ukanifollow Instagram ambao natumia TopherJaxx, au Twitter TopherJaxx, au Facebook same TopherJaxx, au website yangu ambayo ni topherjaxx.com, ambao ukiingia huko utakuta links and everything, my music access yote utaipata huko. TopherJaxx spelling yake ni TopherJaxx. Kitu ambacho nataka niongezee ni kwamba kama nilivyokueleza, ni drop out of school kufanya music, and nilipata kidogo shida kwa convince wazazi wangu kuhusu kufanya music. Na encounter hiyo imenifanya mimi nione kwamba watu wengi, yani watu mbalimbali wanachukulia muziki kama, yani wana mawazo hasi kuhusu muziki. So mimi nachotaka kusema tu ni kwamba msanii ni kitu muhimu sana katika jamii, kwa sababu msanii anaelimisha, unajua, anaburudisha, anahamasisha, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tusichukulie kwamba wasanii basi ni wahuni na vitu kama hivyo. Tusupport wasanii sana, hasa wazazi, friends, vitu kama hivyo. Kama mtu umeona kweli ana kipaji, tusapotiane.
When I thought your mind cold and cold till your heart breaks, till your heart breaks fall.
Umeona? Usanii ni kitu muhimu sana, yani ni kitu muhimu sana katika jamii.
Ooh, ooh, oh, oh, no, oh, no, no, oh, oh. We were fine, so divine. Now it's over, you said it louder and clear. We were fine, so divine. Now it's over, you said it louder and clear. Oh no, no. I miss the sun taste, I miss the bitter taste when you were in this kind, for you so right from me. Oh, now I'm torn apart for insecurities, broken heart for I guess you couldn't deal with a guy like me. Whoa, oh, with a guy like me. Ooh, like me. Whoa. Ooh, ooh, oh, no, no, oh, with a guy like me. Lost in a dream, I don't know which way to go. If you are all that you see, then baby, I'm moving way too slow. I've been a fool before, won't like to get my life caught in the slum and how about some information, please? Yeah, straight up now, tell me, do you really wanna love me forever? Oh, are you just having fun? Yeah, straight up now, tell me, is it gonna be you and me together? Are you just having fun? Nibebe nami nikuonyeshe penzi la kukupa ili usiende. Nibebe nami nikuonyeshe penzi la kukupa ili usiende. Oh, nibebe nami nikuonyeshe penzi la kukupa ili usiende. Lost in a dream, I don't know which way to go. If you are.
There you have it. Kwa story nyingine na kali kama hizi, basi you know what to do. Usiache kusubscribe katika YouTube channel ya Millard Ayo. Lakini pia kama umependa video hii, usiache pia kuhit like hapo chini. Ukisubscribe utakuwa umefanya la maana zaidi, kwa sababu tunapokuwa tuna post utakuwa unapata notifications. Lakini pia unaweza kukaa karibu na kurasa za Millard Ayo kwenye Instagram, Facebook, Twitter, Periscope, Snapchat, kila sehemu unapofahamu wewe. Yes, kwa jina hilo hilo moja la Millard Ayo. Unaweza kuinstall application ya Millard Ayo kwenye Android na iOS. Feel free kupita millardayo.com kwa story kama hizi na kwa urefu zaidi. Jina langu naitwa Asteria Mvungi. Asante.